Kutoroka usiku.
Peke yake. Ukiweza pewa 1.5M unaweza fanyia nini?
1.5M.
Eh.
Si kwanza naoa. Si kwanza naoa. Si kwanza naoa.
Eh.
Nanunua maploti. Nasaidia wazazi.
Ukipewa 1.5M unaweza fanyia nini?
Yeah. Million.
Mm.
Hiyo hakuna. Si ni kumanga tu na
Na mademu. Inaisha.
Na kwani
Huwezi saidia mzazi.
Sasa mzazi ako ushago, niko Kanairo. Huku tumekuja kutafuta. Tunaanguka na hawa watu hawa.
I would like to see it.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. I'm your host Maureen. Many miss hadi mi leo nimewamiss. For our new subscribers, thank you so much. Comment, share, like and subscribe. Wale wanauliza tuko wapi? Tuko kwa Dr. Mattress. Thank you so much. Subscribe, like, share and comment to our YouTube channel. Chips kwa Kiswahili ni?
Viazi karai.
Na bajia.
Ni the same tu.
Bajia ni the same. Chipo ni kwa Kiswahili inaitwa?
Ha?
Chipo.
Chips. Ni chipo.
Aya, chips kwa Kiswahili inaitwa?
Chips karanga.
Chips kwa Kiswahili inaitwa?
Chips. Chipo.
Chips kwa Kiswahili inaitwa?
Chipo.
Tissue kwa Kiswahili inaitwa? Tissue.
Sijui kwa Kiswahili nini.
Aya, na
Nauza lakini sijui.
Na bajia.
Eh?
Bajia.
Wallahi sijui.
Tissue kwa Kiswahili.
Tissue.
Nini?
Tissue.
Tissue. Kisaidizi kupanguza.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Apple kwa Kiswahili.
Hapa. Ah, yes, sijui.
Nanasi kwa Kiswahili ni?
Nanasi.
Kwa Kizungu ni?
Apple.
That is my son. He gets bling bling or something.
Nanasi kwa Kizungu ni? Yeah.
Hiyo sijui.
Ni kitu gani ushaifanya ya love? Crazy thing ushaifanya ya love?
Yeah, love. Kutoroka usiku.
Peke yake. Ukiweza pewa 1.5M unaweza fanyia nini?
1.5M.
Eh.
Si kwanza naoa.
Eh.
Nanunua maploti. Nasaidia wazazi. Hivyo na at least sasa nainua biashara.
Nanasi kwa Kizungu.
Eh.
Pineapple.
Nini?
Thank you.
Ukipewa 1.5M unaweza fanyia nini?
Man. 1.5 M.
Eh.
That is around 400,000. 400,000. 400,000. Hiyo ni pesa kidogo. Haiwezi fanya chochote saa hii. Na hii economy ya Ruto, ai, maybe sasa milioni kadhaa hivi.
Nitakusaidia.
Yeah.
Unaitwa nani?
Gabu.
Gabu na nyinyi. Niko kwa Mangeos.
Oh, ladies first.
Ladies first. Unaitwa
Mimi naweka bizna.
Bizna. Ukipewa 1.5M unaweza fanyia nini?
Yeah. Million.
Mm.
Hiyo hakuna. Si ni kumanga tu na
Na mademu.
Inaisha.
Na kwani
Huwezi saidia mzazi.
Sasa mzazi ako ushagoni kwa Kanairo. Huku tumekuja kutafuta. Tunaanguka na hawa watu hawa.
Sasa hivi tuseme umepewa 1.5 M, unaweza fanyia nini?
First of all, nasaidia home. Ya, naendelea na education pia.
Thank you.
2.5.
Eh.
Sasa si tu naanzisha tu ka business kibiashara tu.
Nawe.
2.5. Ina depend. Kwangu inakuanga ni priority ya investment, labda ununue shamba hivi na kusomesha wajuni hivi.
Sasa hii ndio venye uchumi yetu iko juu. Ni vitu ngapi kama sisi tunafaa kuavoid?
Kama drugs, mambo na mademu hivi, unajua hata nyinyi mademu mnatukulia mapesa bana.
Si wote.
Eh, si hata kaa si wote ni mko kwa hiyo category.
But hey, cameraman, tumeambiwa madem tunakulanga pesa.
Eh, Kwani si kwani uongo?
Yaani unapanga tu, si starehe kila siku. Unapanga kama ni siku ya starehe kulingana na pesa yenye unapata.
Sahii na hii ekonomi yetu vitu zimepanda, si ndio? Ndio kama sisi tujisimamie, lazima tufanye nini ndio tupunguze uchumi?
Hard working tu, hakunanga shortcut ya life, ni hivyo tu.
Kama tunapunguza starehe.
Starehe. Mbona starehe?
Sasa unajua like sometimes kama ni uko na pesa unapeleka kwa unaenda kuparty. Sasa unaona kuna kitu utabuy yenye itafanya like life yako iinuke.
Starehe ni kidogo tu baada ya kazi, lakini usikuwa na starehe mingi, usiharibu ulichokuwa umepata.
Today I'm your host Maureen. For those who have not watched the show, ndeni pale kwa YouTube, msearch Sharpener Show mjionea. Today maswali zangu leo zimekuwa fit, zimekuwa fiti. Pineapple kwa Kiswahili mtu anasema ni apple. Eh, jamani. To our new subscribers, thank you so much. Like, share, comment and subscribe. At least tufike 1K. May God bless you. For another episode, kujeni mnijonee. Bye. Nivo.
Welcome to our next episode. We love you. Mwah.
Join us in the next episode in the Sharpener Show.